Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na H Baba.
Yep. H Baba.
H Baba bwana, inavyoonekana ni kwamba jamaa amefurahia sana baada ya kuona kwamba gari ambayo ni ya ndoto ya Diamond Platnumz, Davido ameweza kununua tena toleo jipya
Okay. Sawa. Toleo jipya ambalo limetoka
la mwaka 2021
kwa mwaka huu, yani ngoma imeingia na jamaa amepita nalo.
akaibuka nayo, au sio?
Yep.
Sasa H Baba bwana, baada ya kuona video, by the way tumeshawaletea na 2gether hizo video ambazo Davido aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram akifurahia kweli kweli kwa kuweza kununua hilo gari, au sio, ambalo lina thamani ya bei yake ni bilioni 1 ya Kitanzania, 1 bilioni, au sio?
Yep. Okay. Pesa mingi sana
Pesa nyingi sana bwana, pesa nyingi sana.
kabisa.
Sasa H Baba bwana, baada ya kuona hivyo kwamba Davido kaweza kununua gari ambayo kwa Diamond kwake ni gari ya ndoto, H Baba akaja akaandika kwamba karibu mzee wa vitendo Davido. Yani amemposti kwanza Davido hapo akiwa amenunua lile gari sasa, na kuandika kwamba karibu mzee wa vitendo Davido. Manake Davido yeye si mtu wa maneno maneno, bali ni mtu wa vitendo.
Sio mtu wa maneno. Okay.
So anasema kwamba karibu mzee wa vitendo Davido. Anasema bwana anawasalimia sana Davido huku ni gari ya ndoto ya mtu. Anasema huu mwaka wa 10 sasa haijawahi kufika, sijui meli ilizama kama Titaniki. Anasema Davido yeye akanunua ya mwaka huu 2021. Je, ndugu yetu ataleta ya mwaka gani? 1992 nayo imeshamshinda. Tumechoka na uongo.
Yeah. H Baba. H Baba ameshaamua kumwataki Mondi kwamba yeye Davido akachukua 2021, ndugu yetu sasa hata ya mwaka 1992 imeshamshinda.
So anasema kwamba ataleta gari gani? So anasema kwamba Davido amenunua hiyo gari, lakini huku kwetu kibongobongo ni gari ya ndoto ya mtu fulani. Anasema na huu mwaka ni wa 10, hiyo gari haijafika, sijui meli ilizama kama Titaniki. Anasema kanunua ya mwaka 2021 Davido. Je, ndugu yetu ataleta mwaka gani? 1992 nayo imeshamshinda, tumechoka na uongo. Akasema Mama Levo yani ndo Baba Levo.
Baba Levo anamuita H mama, yule anamuita Mama Levo, wote ni mababa.
Yes, yaga Baba Levo anamuita H mama. Sasa Mama Levo.
Baba Levo, H Baba.
So anasema Mama Levo taarifa unayo, Sadala anaweza tudanganya sisi, ila wenye utimamu wao. Kwanza hebu nenda Forbes, ukiandika jina la msanii wenu kwenye listi ya utajiri hayupo. Yani hawamtambui kabisa. Anayebisha andike hapo alipo, akimaliza andike H Baba. Anasema litakuja jina langu, usishangae. Oho. Anasema sio yeye, shauri yako, acha kudharau watu usiowajua. Anasema Davido mwazime ndugu yetu bwana aweze kutolea gundu. Hilo gari lako kwake ni gari ya ndoto. Anasema anajitekenya huku anacheka mwenyewe.
Da, hatari sana. Kwa hiyo Mondi aombe msaada kwamba Mungu hata siku moja moja asinioshee basi mwanangu.
Kwa sababu hilo kwake ni gari la ndoto.
Ni gari la ndoto. Watu wana maneno. Kwa hiyo baba anasema kwamba Diamond ni ana uongo uongo mwingi, ukweli kidogo. Hatari sana.
Hapa kaja akasema da, ila H Baba Mondi anakukera kweli kweli, sijui ndo msanii peke yake Tanzania. Huyu mwingine anasema kwamba pumbavu, una posti unafikiri wewe ndio umenunua posti ya kwako, pumbavu wewe.
Tuone. Nimeona nani Baba Levo anaongelea ile nyumba ambayo nanili H Baba aliposti akasema amemnunulia mamake.
Amemlia mamake.
Anasema kwamba ile nyumba mama amejichanga vikoba, nyumba ya milioni 8, afu jamaa anakuja nyumba ya mama yangu nimemjengea. Akasema hawa wameshaamua wenyewe kujibizana sasa kwamba nyumba ni maza kajichanga kwenye vikoba nini kakopa milioni 200 kamjengea mamake.
Ye Baba alisema nyumba
Alafu H Baba nani milioni 200.
milioni 200.
Alafu yeye nani anakuambia anakuja kusema ile nyumba izidi hata milioni 8 7. Ile nyumba ya vikoba ya mama kajichanga. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba H Baba unateseka sana, yaani unamwazia mwanaume mwenzio daily, hana issue za kuposti.
Anasema kwamba hauna issue za kuposti. Anasema kwamba nikimwazia mwanaume mwenzie, nikumwazia tu mwanaume mwenzie. Anasema yani Zari amwaze Diamond na wewe pia umwaze Diamond kweli?
Watu wanatukana. Mbona hapo amemtukana kabisa kwa maana yake Zari anavyomfikiria Mondi na H Baba anafikiria hivyo hivyo.
Baba anafikiria Diamond kweli?
Jamani mbona mazito haya?
Kwa saa kwamba H Baba peleka wivu wa kipumbavu huko. Kwa saa kwamba ni kweli sio ya kwamba ni kweli sio kwa roho mbaya. Diamond amezidi sana kudanganya watu. Kwani akiwa mkweli kuna tatizo gani jamani? Sema aache uongo bwana, sio mzuri. H Baba uko sahihi kabisa.
Kwa unachokiongea kwamba Mondi amezidi uongo, anaongopea sana.
Kwa tukiongea
Hasa kashawadanganya kipi?
sigari.
Alielezea kwamba aitoa ufafanuzi kwamba ilikuwa kwaje akabidi apige chini kununua ile gari.
Huyu mwingine anasema kwamba kama wewe kama wewe ni wa kiume mtagi huyo, kwamba mtagi huyo unayemzungumzia, acha tabia za kimama mama wewe. Kama haujasoma fanya kwamba fanyeni kazi. Wewe bado ni msanii mkubwa unajisikiaje unamdiskasi mtu ambaye hana hata muda na wewe?
Okay.
So hapa anasema kwamba kama unajiamini mtagi Diamond Platnumz.
Mtagi. Unaweza kujaza maneno kwamba kama wewe unaweza kufanya hip hop, wewe mtagi. Mtagi mhusika.
Sasa kwamba tatizo anajikosha sana H Baba, kwa sababu kwamba walai hata haibu hana huyu brother, kumwongelea mtu miaka yote hiyo, yeye hata ajibu. Si uachane naye jamani, mbona wabongo wengine ni wajinga kiasi hiki? Mwingine anasema kwamba hechi baba msalimie Sadala.
Sadara.
Mwingine anasema kwamba tushamchoka saizi, hata mziki wenyewe sijajua anaimba nini aisee. Kwa sababu kwamba Sadala ndo nini tena jamani? Kwa sababu kwamba ndo mume wako nini? Tujulishe bwana. Kwa sababu kwamba mpumbavu sana hichi mama. Kwa sababu kwamba mwanaume kama dem bwana. Kwa sababu kwamba hauna jipya, huna la kufanya, lazima umtaji baba lao. Kwa sababu kwamba Sadala bwana anaumbuka sana mwaka huu. Mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema au jamani, hapa ameandika matusi kidogo. Kwa sababu kwamba naomba ulichokiandika kirudiwe please. Mwingine sasa kwamba mzee hao siwawezi, chonde chonde mzee, mtaniagiza kwenye ugomvi. Huyu mwingine anasema kwamba visa mkasa display kubwa sana. Huyu mwingine anasema kwamba umemposti huyo Davido anakusaidia nini sasa? Haya, hebu nenda Nigeria sasa akakupe lile gari alilokuwa anatumia mwanzo kuendesha. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.